Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni. Zamani lishakufa lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, niko ahera ama duniani.
Muda mwingi nakuona unanifuatilia mimi na mke wangu. Hivi una shida gani?
Oh, kumbe ni mkeo. Shida ipo.
Shida gani?
Nimempenda sana mkeo.
Nasema vipi? Hivi kweli una akili wewe? Tambua huyu ni mke wangu. Na utathubutuje kusema kwamba unampenda mke wangu tena mbele yangu?
Brother, hutakiwi kupaniki. Kila binadamu anatakiwa azungumze ukweli, maana ukweli humfanya mtu kuwa huru. Nazungumza ukweli kwa sababu nimempenda sana mkeo, na ni mkeo nimempenda kwa sababu yeye ni mzuri sana. Bro, katika kitu ambacho umefaulu katika maisha yako, kumwoa huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mzuri sana, kuanzia sura, umbo, siwezi kusema tabia kwa sababu sijakaa naye, lakini kwa muonekano peke yake aonekane ni mwanamke bora, mwanamke mtulivu, mwanamke msikivu, pia ni mwanamke mzuri. Hongera sana bro, na ndio maana mimi nimevutiwa naye toka tuko kule namfuatilia. Nilijua kama dada yako tu, ili umwache sehemu niweze kumtongoza. Ndiyo, lengo langu ni mtongoze ili niishi naye, lakini kwa sababu ni mkeo, mi naheshimu sana mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu. We dada, we ni mwanamke mzuri sana, unavutia, unavutia kwa kila mwanaume. Unaniona mimi au watu wa aina kama sisi tupo wengi sana ambao tunaweza tukawa tunakufuatilia wewe. Hivyo basi, uzuri wako umetengenezewa umbo zuri la heshima, na hiyo heshima ni ndoa. Mheshimu sana huyu jamaa. Kuna wanawake wengi wazuri lakini hawajapata ndoa, lakini wewe leo umeolewa, una ndoa na mumeo anajua kabisa kama wewe ni mkewe, na ndio maana amepaniki baada ya kumwambia mimi nampenda mkeo. Sasa basi, mheshimu, mjali, mthamini, ridhika na chochote atakachokupa, kwa sababu hicho ndicho kitakuwa riziki yako. Bro, pigana, pambana, tafuta kwa jasho ili uweze kumtunza huyu mwanamke. Usipofanya hivyo, ukiacha dakika 2 tu apate mateso huyu, ataenda atakutana na wanaume kama sisi ambaye tunamtamani mwanamke mzuri kama huyo.
Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi?